Bila kusahau michezo na burudani. Mimi ni Khalid Gangana na mwenzangu leo ni Elizabeth Mramba. Habari yako?
Salama kabisa, mzima.
Mzima kabisa.
Mtazamaji, kumbuka pia una fursa ya kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi tutasoma maoni hayo hapo baadaye. Moja kwa moja tuanze sasa taarifa yetu ya habari mkoani Singida, ambapo Rais Dkt. John Magufuli amewaagiza viongozi wote nchini kuhamasisha wananchi kufanya kazi hususani shughuli za kilimo na kuonya kuwa kiongozi ambaye hatatekeleza agizo hilo ataondolewa.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo wakati akifungua barabara ya Manyoni hadi Chanya kupitia Itigi yenye urefu wa kilomita 89.3 inayounganisha mikoa ya Singida, Tabora na Kigoma ambayo imejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 114. Taarifa zaidi na Leonard Manga.
Kabla ya rais kukata utepe wa kufungua barabara hiyo, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi alieleza umuhimu wa barabara hiyo kwa mkoa wa Singida.
Mheshimiwa Rais, tunapokea mchango huu wenye thamani kubwa na tunakuhakikishia kuwa tutautafsiri na kutumia katika kubadili maisha ya wananchi wa Singida kuelekea uchumi wa kati na uchumi wa viwanda.
Na kisha waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akatoa maelezo mafupi kuhusiana na mradi huo.
Barabara hii ni sehemu ya barabara kuu ya kutoka Manyoni hadi Tabora hadi Kigoma yenye urefu wa kilomita 689 inayounganisha wananchi wa mkoa huu, mikoa jirani ya Tabora na Kigoma na nchi za jirani za Burundi na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo.
Baada ya viongozi mbalimbali kuzungumza, wakiwemo wabunge wa mkoa wa Singida, hatimaye Rais John Pombe Magufuli alipanda jukwani kuzungumza na wananchi, lakini kabla ya kufanya hivyo alikumbuka mashujaa wa Tanzania.
Basi kwa vile leo ni siku ya kuwakumbuka mashujaa ambao walitengeneza taifa hili la Tanzania, basi tusimame angalau kwa dakika moja tukiombea mashujaa wetu.
Moja ya suala muhimu alilosisitiza kwa Watanzania ni kukumbuka walikotoka.
Barabara ya Singida kwenda Babati mpaka Minjingu haikuwa ya lami, leo lami imekamilika. Barabara ya kutoka Singida mpaka Mwanza haikuwa ya lami, leo ni lami. Kwa hiyo unaweza ukazunguka kila mahali lami, wasione vyaelea vyaundwa.
Pamoja na hilo, ameagiza kuanza kwa ujenzi wa kiwango cha lami kipande cha barabara ya Mkiwa Luhanga kupitia Itigi, ambacho hata hivyo ametilia shaka makadirio ya ujenzi wa barabara hiyo.
Lakini nataka nimweleze waziri na katibu mkuu na TANROADS, tunaanza na kilomita 57. Quotation za bei ninaziona ni bilioni 104. Haiwezekani. Nataka TANROADS Chief Executive huko hapa mzipitie hizo upya. Nataka pawe na matumizi bora ya fedha. Mimi nilipokuwa waziri wa ujenzi nilimfukuza Chief Executive. Niliporudishwa tu wizara ya ujenzi, baada ya siku 3 akaondoka. Ni kwa sababu ya matumizi ya ovyo ya quotation katika ujenzi wa barabara.
Aidha, amewataka wakuu wa mikoa na wilaya kuhimiza kilimo cha mazao yanayostahimili ukame na kwamba atachukua hatua dhidi ya viongozi ambao maeneo yao yatakumbwa na tatizo la upungufu wa chakula.
Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya atakayeshindwa kuwahamasisha watu wake kufanya kazi, maana yake hafai kuwa kiongozi ndani ya serikali yangu. Ninataka tuambizane ukweli ili tuelewane. Katibu tarafa usipohamasisha katika tarafa yako kufanya kazi, maana yake hufai kuwa katibu tarafa. Na hii kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa wote nchini, muangalie makatibu tarafa ambao hawahamasishi kilimo, muwatoe.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.
Tugeukie sasa maadhimisho ya siku ya mashujaa. Mkuu wa majeshi ya